Na akasema nimesikia na itatendeka. Bwana asifiwe. Hivyo by faith we know Mungu anatayarisha kitu mbele yetu. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi kwa sababu Mungu anaenda kutenda makubwa.
Asante Bwana ni kwa sababu ya kikundi cha sifa na ibada. Bwana unawatia nguvu, Bwana unawatumikia. Hata ibada ya siku ya leo Bwana, ibada ya baraka, unaachilia nguvu zako, unaachilia neema yako Bwana. Tunaomba ya kwamba tukashuke na ukapate kuinuliwa, tukapunguke na ukapate kuonekana. Pokea sifa na utukufu, ni kwa sababu umetenda mema. Jina la Bwana likatukuzwe, na ni kwa Kristo Yesu aliye Bwana nimeomba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukaribisha wa pastor atuendeleshe mahali ambapo amebaki, then Bwana atatutenda mema. Kama uko tayari, weka tu mikono yako pamoja vizuri, weka tu mikono yako vizuri. Tuache uchoyo katika nyumba ya Bwana. Kwaya, piga makofi yako. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ah, Mungu kama wewe hakuna, Mungu kama wewe hakuna, hakuna. Mungu kama wewe hakuna, hakuna. Mungu kama wewe hakuna, hakuna.
Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, ninakuheshimu tena Baba na ninakutukuza asubuhi ya leo, maana wewe ni Mungu. Baba, umeona ni vyema sisi kama watoto wako kukusanyika mahala hapa, nasi Baba tunanyenyekea chini ya miguu yako tukisema utukuzwe na uinuliwe. Baba, ibada hii Jehova ninaikabidhi mikononi mwako. Jehova, tumekuwa mahala hapa kwa maombi wiki nzima kwa uvivio wa wadada, na Jehova tumefikia mwisho siku ya leo. Baba, wacha tumalize kwa nguvu za Roho Mtakatifu, maana wewe ni Bwana. Tuone mtu akiokolewa mahala hapa, tuone mtu akibarikiwa mahala hapa, tuone mtu akiinuliwa mahala hapa. Baba, mkono wako ukazingire madhabahu. Ninataka kuombea wageni wote, kawalinde, kawatetee, wewe ni Bwana. Wenzetu wengine wako kazini, ninawaombea baraka na amani. Wengine wanasafiri, ninaombea baraka na amani. Vikundi vyote vibarikiwe, idara zote zibarikiwe, viongozi wabarikiwe, neema na ushindi vikatutoshe. Utukuzwe na uinuliwe. Chukua nafasi ya kwanza katika unenaji, chukua nafasi ya kwanza katika uimbaji, chukua nafasi ya kwanza katika kusemezana. Baba uinuliwe tena, Baba utukuzwe tena.
Fungua mbingu yangu, achilia utukufu wako ukashuke, ushuke juu ya maisha yangu.
Tunapoona wenzetu tunaona kama hawafai machoni petu, lakini asubuhi ambie tu Bwana ni asante kwa sababu ya neno lako limekuja kwa ufahamu mzuri, tumeweza kubarikiwa.
Mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Nitauona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, kombolewa, mimi mwana Haijalishi mangapi unapitia, weka tumaini lako katika neno la Mungu.
Pigania. Itatimia,
Itatimia, itatimia, wakati utakapofika, lazima atatimiza.
itatimia wakati wa Mungu ni lazima.
Itatimia, itatimia, wakati utakapofika, lazima atatimiza.
Aliahidi katika neno lake, lolote tumuombalo yeye atatimiza. Futa machozi, usilie tena, wakati utakapofika lazima atatimiza. Futa machozi, usilie tena, wakati utakapofika lazima atatimiza. Haijalishi, haijalishi unapopitia kwake Baba, itatimia, itatimia wakati wa Mungu lazima itatimia, itatimia.
Haijalishi mangapi unapitia, weka tumaini lako katika neno la Mungu. Itatimia, itatimia, wakati utakapofika, lazima atatimiza. Itatimia, itatimia, wakati utakapofika, lazima atatimiza.
Weka tu makofi kwa Yesu.
Haijalishi ni mambo mangapi unayoyapitia, haijalishi ni shida aina gani unazopitia, lakini Bwana atasimama pamoja na wewe, atakupigania. Bwana atakuondoa katika kila hali unayoipitia, kwa sababu tunajua kwamba yeye ni Bwana.
Oh, haleluya. Katika subira utavuna mema, subiri kwa imani, yeye atatimiza. Usihangaike, usinung'unike, subiri kwa imani, yeye atatimiza. Itatimia, itatimia, wakati utakapofika, lazima atatimiza, atatimiza. Haijalishi mangapi unapitia, weka tumaini lako katika neno la Mungu.
Praise and worship. God bless you. Yaani Mungu awapeleke katika kiwango kingine. Msiwe munaimba tu hapa Kawangware. Mungu awapeleke Lavington. Mungu awapeleke Nigeria. Mungu awapeleke na Congo. Mungu awapeleke na Rwanda. Mungu awapanue.
Makofi ya Yesu tafadhali. Piga Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Yesu. Tunaweza kushangilia Penda. Praise the Lord. Wakati Mungu anakupenda, wakati vitu vinafanyika. Unajua Mungu akikupenda vitu vinafanyika ambavyo si kawaida. Mungu akikupenda vile vitu ambavyo hata unapokea ni vitu ambavyo sivyo vya kawaida. Watu wanapoangalia na macho ya kibinadamu wanakushangaa. That is why wako na wivu na wewe. Ni vizuri unapoishi ufanye kitu. Ukifanya kitu inashinda kusema maneno, kwa sababu maneno itakwisha tu, lakini ukifanya kitu hata usipokuweko watu wataona na watakukumbuka. Praise the Lord. Kwa hivyo mtu hukumbukwa kwa vitu vingi. Kuna mtu anakumbukwa vile alivunja kanisa. Kuna mtu anakumbukwa vile alifukuza mchungaji fulani. Kuna mtu anakumbukwa kuhusu yani maisha yake. Amen. So on Friday nilisema kanisa ni safi, wanatimau ni wasafi. Ingekuwa mmepiga makofi sana. Kufurika. Wale ambao wamekuja na nia kama hiyo, wanapotoka mahala hapa vitu vinafanyika. Wanapotoka mahala hapa watu wanainuliwa. Wanapotoka mahala hapa watu wanainuliwa, watu wanabarikiwa. Haleluya! Wacha Mungu akukumbuke katika hitaji la moyo wako. Na kila mwanadamu hata alivyo na vitu aina gani anahitaji. Na mahitaji yetu yote tunapoweka kwa Mwenyezi Mungu inatendeka. Praise the Lord. Kikombe chetu hakijajaa bado. Tunahitaji Mungu atujazie na atujazie. Tunahitaji Mungu atutende na atutende. Tunahitaji Mungu atuinue kiasi cha kwamba tunaonekana malaika wanapokuja watuone mahali ambapo tunapatikana. Praise the Lord. And that is why we pray day and night. Hatuchoki kuomba. Mwingine atasema na huyu ameomba, mbona sijawahi ona mabadiliko kwake? Na ni kuna kitu kinabadilika ndani mwake. Wewe huwezi kukiona, lakini yeye mwenyewe anajua kuna kitu kinabadilika.